Tutakwenda sasa kuitazama draw ya michuano ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imefanyika ikiwa ni draw ya kihistoria, imefanyika nyumbani Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa, na draw ile imefanyika kwenye ubora wa hali ya juu. Sawa, eh? Na kila mtu aliondoka pale, aliondoka akiwa ameridhika. Lakini tuanze katika kombe la shirikisho barani Afrika ambako sasa timu ya Azam pamoja na Singida Black Stars zikapata washindani wao katika hatua zile za awali. Na kwa taarifa tu kwa yule ambaye pengine hakufuatilia ni kwamba El Merreikh Bentiu hii ya Sudani Kusini itakuwa ikicheza na Azam Football Club, na mshindi kati yao hawa atakutana na mshindi kati ya AS Port dhidi ya KMKM kutoka Zanzibar pale. Lakini Singida Black Stars wao wataanzia ugenini dhidi ya Rayon Sports, na mshindi kati yao atakutana na Flambeau ya ama Libya 1. Sawa, eh? Timu hizi Alex. Na nakumbuka draw tu pale ilivyopangwa, sote tulizungumza na tukasema kwamba inawezekana kwenye msimu huu ukawa ni msimu ambao Azam ana njia nyepesi zaidi ya kwenda kwenye hatua ya makundi. Kevin.
Yeah, lakini watapaswa kuwa na umakini wa kutosha kwa sababu hizi ni ratiba ambazo ziko tricky sana. Yaani ni ratiba ambazo unawekewa mtego, unahisi kabisa hapo utapita, lakini unanaswa na unaishia katika hatua ambazo hakuna hata mtu ambaye anaweza kuzifurahia. Na kimsingi wanatakiwa watambue ya kwamba hatua hizi za awali sio nyepesi, ni hatua ambazo zimepewa chachu na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuongeza fedha kwa washiriki katika hatua ya awali. Maana yake wanazipa sumu hizi timu ndogo kuweza kuwa hatari kwa kigogo yoyote yule. Unajua mtu anaweza kuhisi labda pengine timu hizi kubwa za hapa Tanzania kuanzia katika hatua hizi za awali pengine ni mpango wa shirikisho la soka kuziona hizi timu zikiwa hazifiki mbali. Unajua kuna maneno ambayo huwa yanazungumzwa huwa nashangaga sana. Yaani watu hawapendi kupata changamoto, watu hawapendi kupata challenge katika haya mashindano. Watu wanapenda mserereko zaidi. Lakini hata katika hizi nyakati ambazo tunasema kwamba pengine timu kama Azam inapata mserereko kwa timu ambayo imepangiwa nayo katika hatua ya awali, pia wanayo wapo katika hatari kubwa sana ya kushindwa kufuzu. Lakini hatuzungumzi hii kama namna ya kuwatisha ama kuwaweka katika, tunasema katika hali fulani ya kizungumkuti, lakini tunafahamu kwa mipango ambayo walikuwa nayo, ujio wa Florent Ibenge unadhihirisha kwamba hii ni timu ambayo itakuwa ni very ambitious, haitahitaji kuishia katika hizi hatua za awali, itahitaji kufika hatua ya makundi na kufanya vizuri zaidi na pengine kurudisha investment ambayo mabosi wa Azam wameweka kwa kusajili wachezaji kadha wa kadha. Usajili wa hivi karibuni hapa, striker Kitambala ametua hapo na anatarajiwa kufanya makubwa kwa sababu hata huko alikotoka pia aliacha rekodi za kutisha katika klabu ya alotoka striker Kitambala wa Azam. Msimu uliomalizika hapa alikuwa amefunga magoli zaidi ya 10, amefunga magoli 14 kwenye ligi. Kwa hiyo nategemea mchezaji kama huyu aweze kukupa kitu bora zaidi uwanjani, lakini bila kuzingatia mipango na kuwa na nidhamu ya uchezaji kwa timu kama ya Azam, mwisho wa siku Florent Ibenge anaweza kuja kupewa lawama ambazo yeye pia hata hastahili. Pengine ni wachezaji wake wenyewe wameshindwa kufanya kile ambacho anakihitaji uwanjani, ingawa wakati wanamalizia maandalizi wanaulizana, bwana, nani ambaye hajanielewa hapa, kuna kitu gani ambacho ni kigumu sana? Je, katika position ambayo nitakupanga ucheze katika huu msimu kuna changamoto yote ambayo utaipata? Mtu anaitika vizuri kwamba coach, mimi naweza nikafanya kitu hiki na hiki na hiki, lakini determination yake uwanjani inazungumza tofauti na kile ambacho wanakubaliana kabla ya kuingia kwenye mechi. Kwa hiyo lazima Azam kwanza waungane vizuri kuanzia kikosi kile kinachoanza, wachezaji wanaobaki katika benchi na makocha na wakufunzi na viongozi kwa ujumla. Connection na chemistry ikiwepo, manake hata matokeo ambayo yanapatikana uwanjani inakuwa ni well organized. Tunaona kuna kitu kinachofanyika uwanjani kinaeleweka, na hii timu inatuonyesha kwamba ina mwanga wa kufika katika sehemu ambayo wamepanga kufika.